Mimi nasema mchungaji huyu, Injili Igeuzayo Roho, mwachieni. Popote mlipo muhifadhi, mwachieni, msimuue. Nawaambieni hii damu haitawaacha milele. Auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake pia itamwagwa na mwanadamu. Aishivyo Mungu wa mbingu na nchi, uko mwisho wa kila jambo. Haleluya watu wa Mungu. Hapa ikiwa ni usiku wa manane, saa 8 hivi, nimeshindwa kabisa kulala mpaka wakati huu niko tu macho. Najaribu kufikiria sana na nimeshangazwa na ninaumia kimsingi kama Mtanzania na kama Mwafrika ama kama binadamu ambaye nina feeling maumivu dhidi ya ndugu zangu wanaozidi kupotezwa kila iitwapo leo kwa sababu ya kupigania haki, kwa sababu ya kutetea watu wengine, Watanzania wengine waliopotelewa ndugu zao, watoto wao, waume zao, wake zao katika mazingira ya kutatanisha juu ya serikali ama uongozi huu uliopo. Kimsingi hivi karibuni nimepokea taarifa ya mtumishi wa Mungu, mwinjilisti na mchungaji ambaye alimaarufu anatumia jina la Injili Igeuzayo Roho. Ukiingia Facebook na YouTube, TikTok, ukiandika jina hilo utaziona chaneli zake na klipu zake ambazo anatoa na kuimba nyimbo mbalimbali za kutetea watu wanaoonewa, kuwakumbusha viongozi waliopo sasa kwamba watende haki, waache tamaa ya madaraka, kung'ang'ania madaraka, vyeo, ili hali wanaumiza watu. Waache tu kwenda mbele kwa mbele kwamba wakati huwa uchaguzi wako biza na uchaguzi, wako biza na kampeni, ili hali huku nyuma wanaacha wamekanyaga kanyaga watu, machozi ya watu, damu zinamwagika, wao wako bize na mambo ya siasa. Mtumishi huyu ameimba nyimbo hizo ambapo ninaamini kabisa kwamba ni nyimbo ama moyo alio nao ni moyo ambao kila mwanadamu anatakiwa awe nao. Moyo wa kuonea huruma watu wengine ni moyo ambao mwanadamu uliumbwa nao. Na kila mwanadamu kama angekuwa na moyo wa aina hii, nchi hii ya Tanzania ingestawi. Tunajifunza pengine kwa mataifa mengine huko nje. Kwa nini wao wanafanikiwa? Kwa nini wao wameendelea sana? Mtu wa Mungu, wao hawaishi kama tunavyoishi sisi huku Afrika. Mataifa mengine huko hayana viongozi wanaoishi kwa lafu, wenye njaa na tamaa ya madaraka, makatili, ambao wako radhi kuua, kuonea, kuchinja watu ili wapate vyeo, wapate udiwani, wapate urais. Sio Afrika ndo tuko hivyo. Lakini ukiona mataifa mengine yanaendelea, yanafanikiwa, we fahamu hayana viongozi makatili kama Afrika huku. Ndo kama hivi mtu anapoinuka mwenye uzalendo anayewakumbusha wajibu wa kuwa kiongozi ni kwamba kiongozi ni kutumikia wananchi, kulinda wananchi na mali zao. Usigeuke kuwa kilio na uchungu kwa wananchi ambao ndio waliokuajiri, ndio waliokuweka hapo. Mungu amekudhamini uwe kiongozi kwa ajili ya watu, lakini leo unautumia uongozi wa kugandamiza watu, kuonea watu. Hiyo sio sawa, hiyo sio haki, sio haki, na Mungu hapendi, hapendi. Sasa leo nasikia kwamba mtumishi wa Mungu huyu katekwa, kapotezwa. Sasa unajiuliza kwamba kwa hiyo kuongelea utekaji katika nchi hii unaonekana kwamba ni haramu, na hii ni wazi sasa kwamba serikali iliyopo hii inanufaika na utekaji. Na nachowaonya CCM kwamba kwa nini mnatuambia tunaokemea utekaji kwamba tunaharibu amani ya nchi? Hivi watu wanavyotekwa nyie mnafurahi kweli? Au pengine kwa vile nyie watoto wenu hawatekwi, nyie mko salama, nyie ndio mnaoendesha magari ya kifahari V8, mnajaziana mafuta huko full tank, mnakula kwa mlija, pengine hiyo ndio amani ya nchi. Kwa hiyo watu wanavyotekwa kama hivi, watu waliotekwa mpaka sasa hawajulikani walipo, kina Mdude na wengine wengi, Paulo Mbeshi yule kijana wa Geita kule, mwenyekiti wa vijana kule, mpaka leo naye hajulikani alipo. Kwa hiyo hawa waliotekwa hawa sio wanadamu, sio watu, ni kunguni hawa, ni kunguni. Tunapowakumbusha, tunapoongea kwamba Tanzania haina amani, ni pamoja na mambo kama haya, watu kutekwa kama hivi. Usilopenda kutendea usimtendee mtu mwingine.
Siamini kabisa kwamba kama ni mtu ambaye unashughulika upate uongozi kwa njia hii ya machozi na uchungu kwa watu, sidhani hata kama hicho cheo utakifurahia. Pengine wewe umegeuka kuwa mnyama kabisa 100%. Mimi nasema mchungaji huyu, Injili Igeuzao Roho, mwachieni popote mlipo, muhifadhi, mwachieni, msimuue. Namwambieni hii damu haitawaacha milele. Auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake pia itamwagwa na mwanadamu. Aishivyo Mungu wa mbingu na nchi, uko mwisho wa kila jambo. Hiki kiburi mlicho nacho sasa CCM ni kwa muda wa kitambo tu. Hii jeuri mlionayo ni kwa muda wa kitambo tu. Mfalme Herode, Farao, Farao, fahamu yuko Mungu. Yuko Mungu Farao. Yuko Mungu Farao. Yuko Mungu. Kuwatesa watu, kuwaua watu, kuwateka watu wanaolalamika kwa namna ulivyowakanyaga, kwa namna unavyowajambia, alafu unatuambia kwamba ni manukato, ni marashi. Hapana, sisi tunakwambia kujamba ni kujamba tu, kinyesi ni kinyesi, tuna kinanuka, kinanuka mpaka hapa Tanzania hatuna amani. Lakini nyie mko bize kwenye uchaguzi Oktoba, mnatiki, mnaipeleka nchi kusikojulikana. Tanzania mnaipeleka kusikojulikana. E Mungu, pengine wewe Bwana usimame. Tumeongea, tumechoka. Hawa watu tumeongea kwa namna mbalimbali, hawasikii. Mungu umebaki wewe. Imefika hatua watu wengi sasa wameanza kukaa kimya kwa sababu ya ukatili wa Farao ambao anauonyesha kwa wale ambao wanajaribu kujitokeza kuwatetea watu wako. Anawaita kwamba wanakaa mdomo na mwisho wa siku anawateka na kuwapoteza. E Mungu, mustakabali wa taifa na nchi hii wewe wajua, tukumbuke. Tunaomboleza. Watanzania hatuna amani, nchi imechafuka, damu zinamwagika. E Mungu, tukumbuke, tukumbuke.
Sauti ya wanyonge inasikika Tanzania ikidai haki. E Mungu usinyamaze,